Bana mzee wa mashuka, vipi kuhusiana na Triple C Clatous Chota Chama?
Naam.
Tumeshamsajili mara kadhaa lakini anacheza Simba Sports Club. Je, na msimu huu tutawaambia wananchi Chama ndani ya Jangwani tukamuona ndani ya jezi nyekundu?
Ni jambo ambalo haliwezekani Chama kuja kucheza Jangwani, anakuja kuchukua namba ya nani?
Pacome Zouzoua.
Nani? Yaani wewe umtoe Pacome mweke Chama. Yule ambao kwamba mguu mmoja mfupi. Sisi hatunaga, yani timu yetu haina vilema wa miguu. Na Chama kusema kwamba kumsajili Chama ni jambo kwamba kwa Yanga haliwezekaniki, kwa sababu kama kumtaka Chama tulimtakaga toka kiwa kile kipindi tukaachana naye, tukaona kwamba huyu baadaye atakuja kutusumbua. Kwa sababu yule ni msumbufu. Chama ana kauli moja. Ujue alishawashika masikio Simba. Ujue pale ukiangalia kipindi cha Robertinho, Chama ndo alikuwa anapanga kikosi.
Triple C.
Kipindi cha Robertinho. Kwa sababu kama unakumbuka kuna mechi alicheza Chama akacheza chini ya kiwango sana, Robertinho akamtoa. Angalia jukwani kulivyoitika huko.
Wanamwambia timu imekushinda kocha.
Wametoka nje wakasema kwamba kocha ndo afate mfumo wa Chama, sio Chama afate mfumo wa kocha. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba Chama afate mfumo, yani kocha ndo afate mfumo wa Chama, ina maana sasa Chama ndo kila kitu. Chama yule ni mchezaji wa Simba, na sisi huwa tunaposema kwamba tunataka kumsajili Chama huwa anakuja anatuambia, jamani mimi nataka pale pale pawake moto kidogo, alafu mimi waniongeze hela, hebu fanyeni kama vile mnanitaka.
Wafanye kama vile wanamtaka.
Kwa sisi huwa tunamfanyia promo. Yaani Chama tunamfanyia promo kusema kwamba tunamtaka. Sasa ukishasema tunamtaka Chama, Simba vichwa vinakuwa hivi na waka moto. Yaani wanashindwa wakae wafanye nini? Chama anaondoka, Chama anaondoka. Kwa dakika ya mwisho wanamuita sasa Chama. Chama, unataka shilingi ngapi hapa? Oh, mimi safari hii mimi nataka labda kama msimu uliopita mmenipa milioni 80, sasa hivi nataka 100. Basi tunakuwa mimi kama 90 sichukui.
Unavyoipiga very serious.
Ndio ilivyo. Yaani hiyo ndo yani kama 90 mimi sichukui. Mimi nataka 100. 100 wekeni mezani, mimi nicheze mpira.
Kwa hiyo Chama mnamtumia je kama silaha kuangamiza wekundu wa Msimbazi?
Yeye ndo anakuja kutuambia sisi, yeye ndo anawaangamiza, ila anakuja kutuambia sisi ili tufanyeje? Ili tu, ndio maana kwamba wewe kila siku hivi wewe kwa Yanga hii, Yanga hii ya engineer, Yanga ya GSM, Yanga ya engineer, Yanga ya GSM, Yanga ya Arafati, inaweza kumtaka Chama kamkosa?
Yes,
Kama kweli wanania naye, Chama wanania naye, wanaweza kumtaka wakamkosa?
Wanalunya tu wanakataa kumwachia.
Ndio maana nakwambia sasa, si anakuwa ana mkataba yule pale, anakuaga ana mkataba. Kwa mfano kama hivi bado miezi 6 tu anamaliza mkataba. Si unanielewa?
Ndio.
Miezi 6 anamaliza mkataba. Sasa baada ya kumaliza mkataba sasa hivi sasa wana haha ili Chama abaki pesa. Sasa utakuja kushangaa tu anakuja sisi, jamani pale mimi nataka milioni 150. Sasa mimi nifanyeni kama vile mnanisajili ili wahahe.
Amefanya makubwa Clatous Chota Chama, amefanya makubwa, alifanya makubwa na bado anaendelea kuyaonesha mengine makubwa. Triple C ni miongoni mwa silaha za kutegemewa kwenye klabu ya Simba. Kati ya utata wa ambao unaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, nataka labda wewe utaweza kuwa dokta wa swali hili.
Sio
Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, nani zaidi? Nani ni nani?
mimi kwangu mimi kama mimi, mimi naweza nikasema kwamba kila mmoja amepita kwa wakati wake, na ndio maana ukiulizia kwamba ukiangalia kule Uingereza kulikuwa kuna kipindi wachezaji walikuwa wanapita moja moja, alikuwa Dilima, alafu akaja Kaka, akaja Gaucho, alafu kuna msimu sasa wamekuja wachezaji wawili kwa mkupuo, amekuja Messi, amekuja Ronaldo.
Ya.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sasa kwa kipindi hiki kwa zama hizo ukisema muongelee Chama na Pacome unakuna kusema kwa sababu tayari Chama kasha kufanya makubwa huko nyuma, na sasa hivi ukimwangalia ni wa mechi moja moja. Kwa sababu ukiangalia mechi katika mashindano ya klabu bingwa haya, Chama kaperform mechi moja tu ya Jwaneng Galaxy peke yake, lakini ukimwangalia Pacome mwendo gani?
Na tuliona mwendo, tuliona alikuwa anakimbia.
Ndio maana nasema hivi kaperform mechi, yani mechi moja ndio kaonyesha mechi ya Jwaneng Galaxy peke yake, lakini ukimwangalia Pacome toka mashindano yameanza mpaka dakika ya mwisho anaonyesha kiwango. Si unanielewa?
Kwa Chama mpaka hapo amefikia kiwango kimedrop, kimeshuka.
Lakini sasa Chama, yani hii mechi ikacheza vizuri, hii mechi utamuona wa kawaida, hii mechi ndo kapoa kabisa.
Kwa sababu kama ukiangalia, kama ingekuwa ni Chama yule wa kile kipindi kile ambacho kwamba Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, asingetoa kusema kwamba ameiti mechi afa anaenda kufungwa na nani na Prison. Mechi na Prison kila mtu kamkataa, akasema huyu ndio Chama tulomuona. Ujue sometimes kuna unaweza ukajiuliza, yani unaweza ukajiuliza kwamba kuna baadhi ya mechi labda kuna kitu huwa anakitumia ili kimpushi, afu hapa anakuatumii.
Samson Mbangula
Watu wa Yanga mnampa mlungula.
mnamtupia majini.
Tunamtupia nani?
Majini kama Fiston Mayele. Lakini Mayele amewasaidia sana. Hivi kwaje mpaka mnamtupia majini tena?
Ujue, sikiza nikwambie, hawa wachezaji sometimes kwamba wao wanafikiria na vitu vya kuongea. Kwa sababu ukisema muongelee Mayele, wachezaji wengi wamepita hapa Tanzania, Simba na Yanga, na wameenda huko na wamefeli. Kwa mfano kama Chama mwenyewe alipita Simba na akaenda huko na akafeli na akarudi Simba.
Ndiyo.
Je, kwamba Chama angetoka hadharani akasema kwamba wana Simba wananitupia majini ili nirudi kwao?
Yeye alisikia kauli hiyo kiongozi wa Yanga akisema.
Ndo sasa kwamba ujue unapokuwa yule Mayele kama Mayele kaenda kule, ameona kwamba tayari kwamba jina lake limefika. Ujue Tanzania ni kivutio cha wachezaji. Yaani Mtanzania mchezaji ukifanya vizuri, yani ukiiti, yani utajiona uko peponi saa hiyo hiyo.
Na Ahmed Ally alishasema hivi kwamba alisema atasimama bega kwa bega na Fiston Mayele kuhakikisha anamsaidia vilivyo. Aliorodhesha ili orodha ya wachezaji akasema, kwa nini msimtupie majini Konkoni? Kwa nini hamkumtupia majini Jipe na Mie? Kwa nini hamkumtupia majini David Molinga Ndama?
Ndo na imani kwamba umenikatiza.
Kwa nini iwe kwa Fiston Kalala?
Yule pale ujue unapokuwa yule amekuja kuongea baada ya kuona, kwa sababu kocha aliyemsajili ni mwingine, alafu anayemtumia mwingine. Si unanielewa? Kwa ameona amepoa. Sasa kupoa ili aonekanike kwamba yupo kwenye mtandao afanyeje? Ndio maana akakaa akafikiria, akasema kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana kwamba ukiangalia kwamba ingekuwa kwamba ni jambo ambalo kwamba kwamba kiongozi analifanya, kwa sababu watu wengi tungekuwa tunajua. Kwa sababu ukiangalia kwamba Yanga tunaijua vizuri, si hivi na hivi, kwa sababu mpaka wengine walidiki na kusema kwamba mimi hapa ndo mimi ndo nimemtupia majini. Wasema kwamba bwana wewe mzee wa shuka ndo amesema kwamba kuna shabiki wa Yanga anaitwa mzee wa shuka ndo kanitupia majini. Lakini ukiangalia kwamba yule alikuwa anatafuta trend ili aongeze nani watu aongeze followers ili aendelee kula mpunga. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumtupia majini, na hakuna mtu, wachezaji wamepita wengi sana na wa maana kuliko hata yeye. Si unanielewa?
Hapo
Wachezaji wamepita wa maana kuliko hata yeye ambao anaondoka mpaka unasema kwa nini kaondoka.
kina Faisal.
Sema tu amekuja kwa kipindi ambacho kwamba upe. Hebu naomba niulize kitu kimoja. Kacheza misimu mingapi pale Kongo na hajaita amekuja kuiti Yanga?
Misimu mingi tu.
Chama kacheza misimu mingapi kule kwao Zambia akaja kaiti Simba?
Misimu mingi tu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja, Tanzania ukipendwa una trend vibaya mno kuliko soko kawaida. Kwa hiyo yani sisi Tanzania watu waje, kuna watu wanaenda huko wanatamani kurudi Tanzania, lakini sasa mimi na imani huyu atamani kurudi Tanzania.
Atamani.
Kuna wachezaji wanaenda huko wanatamani kuja kuweka hivi. Kwa nini Saido aondoke? Saido kiwango kimeisha, lakini Tanzania hataki kuondoka.
Na yeye anakuja Simba.
Fiston Kalala.
Kuja yeye yani ni mchezaji na timu ikimhitaji lazima atae, kwa sababu yule mchezaji huwezi kumpangia makao ya kusema kwamba mimi nataka nicheze hapa milele, hapana. Na ndio maana kwamba amecheza, alikuwa AS Vita kaja Yanga, sasa hivi yuko Pyramid. Kwa kama anataka kurudi Simba, kama anataka kwenda Azam, kama anataka kwenda wapi, ni chaguo lake, kwa sababu yeye ndo maisha yake. Yani kazi yake iko mguuni mwake. Kwa hiyo mimi hatuwezi tukasema kwamba oh, kwa nini atarudi Simba, si kwa nini atarudi hapa. Harudi afanye kazi yake ambayo kwamba imemleta hapa Tanzania na katika klabu yake anayochezea.
Mpaka sasa orodha iliyopo ya wachezaji ambao wameshaelezwa kwamba watasainiwa na klabu ya Simba akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Fiston Kalala Mayele na Beauty Beauty Zanzibar Finest, mtoto wa Zanzibar Faisal Salum.
Kwa wengine siwezi nikawakatalia, kwa sababu kama ni wachezaji wa kusainisha, walisowasainisha wengi sana, kwa sababu ukiangalia Aziz Ki mwenyewe alishamsainisha kile kipindi cha nyuma. Kuna wachezaji wengi sana, ukimwangalia Pacome na mwenyewe walikuwa washamsainisha, ukimwangalia Max mwenyewe alikuwa ashamsainisha huko nyuma. Kwa hiyo hawajaanza leo kuwasainisha. Ndo drama za kwetu Tanzania, kwamba unamuongelea mtu lakini mtu mwingine anaenda kumchukua. Kwa hiyo ndo zama zetu ambazo kwamba uwezo kuwakatalia wasimsajili. Kwa hiyo tamaa tayari wewe wakisema kwamba sui Max, sui nani, sui nani, na imani 100% mchezaji ambao kaishi Yanga Alafu atoke ghafla kwenda Simba ni jambo ambalo haliwezekaniki. Mimi na imani hiyo.
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Labda kama katoka Yanga kaenda timu nyingine kurudi Simba sawa, ila lakini sio kwamba umtoe Yanga umlete hapa, ni jambo ambalo haliwezekaniki.
Mnatupiaga majini, kwa nini isiwezekaniki?
Mbona wao walishindwa kumtupia majini nani yule?
Nani?
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anawafunga paka na goli la mkono.
Abistambwe.
Yaani sisi ndo tuna jeuri ya kumchukua mchezaji Simba na kumleta Yanga, lakini yeye hawezi kumchukua, labda amalize mkataba.
Labda amalize mkataba.
Ila sisi kumchukua mchezaji Simba kumleta huku tuna uwezo, lakini wao kumchukua mchezaji Yanga kumpeleka kuu ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda amalize mkataba aondoke, ndio anaweza akamchukua.
Labda amalize mkataba aondoke, ndo anaweza kumchukua. Hii ni Kapaka TV, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Njiva Osman, nilikuwa nikikujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea na mzee wa mashuka wa Da Young Africans, timu ya wananchi.